So gari ilikuja tu just from nowhere, wakasimama hapo, ilikuwa ina mademu wawili na driver. So hao mademu wakashuka, wakaanza hata walikuwa excited kuona Chira live. So ndio wakaanza kusimama na yeye wakapiga picha, alafu akamuuliza, "Unaenda wapi, unaishi wapi?" Akamwambia naishi Kahigo, Ruaka. Wakamuuliza, "Tunaweza kudrop?" Akasema yes. Akaingia kwa gari, lakini hakuwa na simu, hakuwa na funguo, hakuwa na kitu.
We guys, huyu ndio eyewitness mwenye alikuwa hapo ile siku yenye Chira aliuliwa, ule mwenye niliwaekea ile previous video, anaitwa Ann Mwari. Hebu sikizeni, amesema afadhali Baba T amuue, lakini yeye aache kama ameambia watu kweli. Sikizeni sasa.
Penye nilifika walikaa around 2 hours, alafu sasa Chira akaanza kuvuta bangi, kuvuta sigara, akatolewa nje na bouncer. So mafriends wake wakabaki hapa ndani, Chira akiwa nje.
Nimeona pia mpiga picha na Pira ili happen aje, ulimjua aje?
Okay, singekosa kumjua sababu namuonanga kwa simu. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona live.
Yeah. So alikuwa kwa meza yake alikuwa amekaa na watu wangapi?
Walikuwa watu wa sita hivi.
Wa sita. Wanaume wote au pia kulikuwa na mademu?
Wanaume wote.
Wanaume wote. So alifanya nini hadi akatolewa kwa club nje?
Alikuwa anavuta sigara.
Aha.
Ndio bouncer akamtoa nje.
Okay. So wewe kufikia nje mlipiga picha wapi?
Hapo tu kwa gate, kwa ndani. So gari ilikuja tu just from nowhere, wakasimama hapo, ilikuwa ina mademu wawili na driver. So hao mademu wakashuka, wakaanza hata walikuwa excited kuona Chira live. So ndio wakaanza kusimama na yeye wakapiga picha, alafu akamuuliza, "Unaenda wapi, unaishi wapi?" Akamwambia naishi Kahigo, Ruaka. Wakamuuliza, "Tunaweza kudrop?" Akasema yes. Akaingia kwa gari, lakini hakuwa na simu, hakuwa na funguo, hakuwa na kitu. Alikuwa tu venye aliingia kwa gari. So venye walienda, mi sijui venye ili happen mbele, sijui pahali aligongewa, sijui.
So hapa hivi tuko na pia
We guys, pia hawa ni wengine eyewitness wa bodaboda wenye walikuwa na Chira hiyo siku, wenye walikuwa waliona Chira akibebwa na Uber. Hebu sikieni, mambo ni mengi, masaa ndio machache, kwisha nyinyi.
Sasa ndio hapo kunao wamama walikuwa wame request Uber. Sawa, mama venye walikuwa wanaenda wakaspot Chira, wakasimama, wakaongea na ongea naye, wakaanza maselfie nini. Mimi niliona tu Chira ameingia ndani ya gari, akafunga na wakaenda.
Waso hapa George anasema, why is it that Baba T is not in a position to accord Chira's justice? Is it because he was in the game and therefore he just wanted to do away with the story? Or was there any person of interest? Aya, Viv anarudi tena anasema Baba T knows everything. Oh my gosh. Guys, what do you think about it? Titi hapa anasema, where was Baba T at this point and how did he know the lady and Obidandela were planning to go and make a statement? Oh gosh. Okay guys, Choko hapa anasema it's very much obvious that Baba Talisha is the reason for Brian Chira's death. The guy is mentioned everywhere, yet we never even once heard him talk about justice for Brian, yet he stopped them. Aya, Babazi hapa anasema aje? It must be so hard to defend Baba T. Why does everyone lead to him? The way he convinced us to believe it was an accident, how he recorded voice notes and calls, but not finances. By the way, alirekodi mpaka hizo calls na angerekod hata angetuonyesha hata picha za ajali juu alisema ni ajali. Haki Baba T sometimes unajiuza guy, Jesus, Chineke. Okay, Ellen anasema Baba Talisha stopped CCTV footages as who?
Official Obidan Dela, kindly if you let this go, may Chira's spirit haunt you. Aya, entrepreneur hapa anasema, I don't trust these ones. Baba T was replying to people very arrogant. If you think you know story, go to the police station. Why is he not interested in investigating Chira's death, yet he claimed to be knowing, by the way? Mambo imechemka bana. We Nyariala anasema, Baba T, tell us what happened to Chris 'cause you know everything. To Brian Chira 'cause you know everything. Oh gosh. Mso hapa anasema hatuko mbali na ukweli. Na whoever was involved in Chira's death, siku zake zimekaribia. Aya, Lea anasema lakini vitu watu hawataki kusikia ni za ukweli. Fear friends. Exactly Lea, I second you on this. Oh my God. We Asnet anasema what if Baba T is the planner for Chira's murder? We? Yes, he is the planner. Huyu Yusa anamjibu anamwambia hivyo. Guy, Yusa mwingine anasema that's obvious. Guy, Tasha Baby anasema and he is. I'm very sure. Jesus, kimelipuka sasa. Okay, Smart Lady hapa anasema where are the three cell phones of Chira? Where are the pictures of the scene where the accidents occurred? Mtoto wa Kiafrika hapa anarudi tena anasema why did he stop them from getting the CCTV footage? Why didn't he want anybody to investigate? Why did he give us different locations of the accident scenes? Guys, hizo ni maswali zenye mtoto wa Kiafrika ameuliza na zina make sense, guy.
We guys, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Acheni niwaulize, why is it that after Chira kukufa ndio sasa Baba T, I'm sorry to say this, I'm just asking a simple question. Baba T na King Tizian Savage, they are the only one wenye waligiftiwa gari za pesa mingi za milioni 9 na wamama wenye wako majuu. Tell me why. Tell me why Baba Talisha alikataza huyu dem. Huyu dem ameongea guys, anaitwa Ann Mwari. Amesema afadhali muniue, lakini mimi nitaacha kama nimeambia watu ukweli. Akaambia watu kila kitu. Akasema Baba T alipiga simu akatuambia tusiende kuona CCTV, na akapiga simu kwa hiyo hoteli akasema wasionyeshe CCTV, ati Baba T amejua chenye kimeua Chira. We, kumbe mambo ni mengi, masaa ndio machache. Ni kufinish kumalu kudijo kufinish kudijo kufinish kumalu. We, sasa guys, wacheni niwaambie, spirit ya Chira haitaki kupumzika sasa. Huyu dem ni mwenye alikuwa na Chira mara ya mwisho. My friend ameongea yote kwa mitandao manzi, mpaka vitu zingine hata siwezi nikasema hapa guys. We, kumbe Chira aliuliwa vibaya hivyo, kumbe ilikuwa timu kubwa hivyo. Awe. Na Chira atawahi pumzika lini my friends? Chira mwenyewe atawahi pumzika lini? Ni kwa nini Baba T anakataza watu wakienda kwa shosho? Shosho sahi as we speak right now ameenda kunini? Ameenda kunini? Kunaitangwa aje? Ameenda kufile kesi. Kesi iko kwa DCI as we speak, lakini najua Mungu atawapigania. Haki Mungu asaidie huyo shosho. Ni kwa nini shosho ameanza kuamini kuwa Chira aliuliwa na already mwili ushazikwa, hakuna evidence? Mnajua ataharibu tu pesa bure, lakini mi namuombea tu Mungu amsaidie. Haki inauma, inauma sana.
Mtoto mwenye alikuwa mchopi hivyo aliuliwa tu bure. Na Baba T inasemekana anajua chenye kiliua Chira. Jamani, Chira alikosea nini? Ilikuwa risasi mbili. Risasi alipigwa moja akaanguka, ingine wakamfuata wakidhani hajaanguka, wakaenda wakamgonganisha kwa mawe nzii. Huyo mtoto aliumia sana. Anyway guys, hebu tusikize huku mbele.